Jumapili nyingine tena, mtazamaji wa ITV, tunakutana katika tamasha la michezo kuweza kuyatazama mengi ambayo yamejiri na kuchomoza katika viwanja mbali mbali. Shamra shamra kwa wekundu wa Msimbazi Simba imeendelea kuwepo kama kawaida kufuatia kuwa na mwenendo mzuri wa matokeo katika ngarambe ya ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kubwa mezani ambayo tunalijadili ni juu ya mchezo wa darts. Kiswahili wanaita mchezo wa vishale. Tutafahamu kwa kina kulikoni darts, alafu Kiswahili vishale, kama ilivyokuwa netiboli wakaleta pete, baadaye wakafuta wakasema pete haifanani kidogo na mchezo wenyewe namna ambavyo unachezwa. Tutazungumza mengi kuhusiana na mchezo huu na namna ambavyo unapiga hatua nchini Tanzania. Anayekualika dimbani kwa raha tele kabisa ni mwana michezo wako Amri Masare, na siko peke yangu, niko na wanajopo wenzangu Sebastian Koloa, mzee wa Nairobi, mzee wa Sports Gazeti. Jumatano katika Capital Television kwa lugha ya Kiingereza kuanzia saa 1 kamili unapata fursa kuweza kutazama kipindi cha michezo Capital Television na Sebastian Koloa. Legend of the Week ni kipengele pendo ambacho bila shaka nawe mtazamaji huwa kinakukuda. Lakini tunaye pia Emedi Kivuyo. Mimi hupenda kumuita mzee wa mashairi kutokana na nakshi ya maneno ya Kiswahili ambayo huyatumia vyema katika vipindi mbalimbali vya michezo Radio 1, Capital Radio pamoja na ITV. Na mgeni wetu studio tunaye Redempta Mwebesa ambaye yeye ni makamu mwenyekiti wa chama cha mchezo wa vishale Tanzania, ama kimombo wanasema darts. Mtazamaji, nikwambia karibu karibia katika tamasha la michezo. Kama ilivyoada kwenye tamasha la michezo, huanza moja kwa moja kuitazama mada kuu iliyoko mezani. Mada kuu ni kuelekea mashindano ya taifa ya mchezo wa darts yatakayofanyika mkoa wa Kilimanjaro. Lakini kwanza tuifahamu darts yenyewe ama mchezo wa vishale. Darts ama mchezo wa vishale ama vishale kwa mtu wa kawaida ambaye hayuko familia sana michezo, ni mchezo wa namna gani?
Naweza nikasema darts ni mchezo ambao unachezwa indoor mara nyingi, sehemu ambazo ni ndani. Na ule mchezo viwanja vyake ni tofauti kabisa na viwanja vingine vyovyote vile. Viwanja vya darts ni board. Ile board inafungwa kwenye ukuta. Alafu kwenye ule ukuta kuna kuwepo na mishale sasa ambayo unatakiwa uchezee, inakuwa ni mitatu. Katika ile mishale mitatu sasa ndio ile inayosababisha mchezo uitwe nani, uitwe vishale au darts. Sasa basi katika darts ile uwanja wa nani wa darts ili uweze kucheza lazima uwe na hivi vishale. Hivi ndio vinasababisha kuita mchezo wa vishale.
Mchezo wa vishale, sadakta.
Ndio. Sasa na katika mchezo huu mara nyingi lazima mcheze wawili.
Okay.
Tofauti na michezo mingine yoyote ile, utakuta watu labda basketball watu watano, mpira wa miguu sijui 11, lakini katika darts single ni watu wawili.
11. Okay.
Double ni wanne, ina maana mimi na wewe na huyu ni timu nyingine.
Tunakuwa timu moja. Na wote tutafunga kucheza hivyo.
Ehe. Alafu team game sasa ni watu wanne.
Naam.
Ushaelewa mpaka hapo? Tunakuwa watu wanne timu moja.
Okay.
Na katika mchezo huu ni lazima sasa mnashindana kwa kutumia hivi vishale, bodi ile ndio uwanja mzima sasa. Ndio maana ukaitwa darts au dartboard.
Okay. Vishale. Okay, au dartboard. Mtazamaji, natumai utakuwa unaona katika screen yetu namna jinsi ambavyo wanacheza. Kwa vipi naweza nikapata point ninapocheza? Maana nataka nikicheza baadaye tutacheza na mabwana watafunga naamini. Napataje point? Nakuwaje mshindi ninapocheza?
Kwa kawaida huwa tunaanza na 501. Nikisema 501 ina maana ya kwamba max ziko 501, 501.
Okay.
Sawa.
Sawa sawa.
Sasa ile 501 katika bodi lile huwa kuna alama, mzunguko wake una alama kwa juu.
Kuna ndani pale kuna kiduara chekundu.
Mara nyingi watu wengi wanapenda kuuliza pale kati, ehe.
Kuuliza pale katikati. Maana naona nikilenga.
Ile inaitwa bull.
Okay.
Ile ina max 50. Lakini pointi kubwa ambayo waga ina max kubwa kuliko zote ni ile ambayo iko kwa kawaida ukiangalia bodi lilivyo duara kuna namba huku pembeni.
Ndio.
Sasa katika namba za pembeni kwa juu pale ukiangalia kuna namba 20.
Sawa sawa.
Katika namba 20 pale unakuwa unaangalia kuna rangi nyekundu, kuna rangi nyeusi na kuna rangi nyeupe.
Kama kijani hivyo naona au nyeupe.
Sasa kuna katika mchoro ule sawa wa duara kuna mara mbili. Huku juu kuna rangi nyembamba nyekundu na kijani, ile inakuwa ni double.
Sawa sawa. Sawa sawa. Okay.
Alafu hapa kuna ukirusha mshale mmoja kwenye 20 unazidisha mara mbili unapata 40.
Double kwa maana ya kwamba oh, inakuwa 40 sadaka.
Sawa eh? Alafu sasa ukija kwenye ile nani rangi nyingine either nyeusi au nyeupe, ile inakuwa ni mara moja.
Okay.
Kwa hiyo kila mshale mmoja una alama, yani una max. Sawa. Unaweza ukarusha kwenye namba 20 pale mara mbili unapata 40. Ukirusha pale kwenye 20 nyeusi unapata 20 ile ile.
Okay.
Ukirusha tena kwenye raundi nyingine ambayo ni nyembamba iko katikati pale kabla ya bull, kuna nyeusi na nani nyekundu na kijani, ni triple. Ina maana ya mara tatu.
Mara tatu, okay.
Unapata 60. Sasa unachukua ile mishale yote yako mitatu unajumlisha. Ukishapata jumla yake unatoa kwenye 501.
Okay.
Ndo maksi zako ulizonazo.
Unapata maksi zako.
Na pale katikati nikilenga.
Sasa na mwenzio na wewe anacheza. Kwa hiyo mnaanza kupunguza kwenye 501. Ikifika sasa mwisho unatakiwa umalizie namna gani? Ni lazima umalizie kwenye double huku pembeni. Bahati mbaya ulitaka kumaliza kwenye 40 lakini ukagonga kwenye 5 ukabakiza 35. Ni lazima utengeneze namba inayogawanyika. Ushanielewa mpaka hapo?
Sasa tunacheza mimi na wewe.
Sasa basi, katika huu mchezo kuna hesabu.
Ehe.
Mule kuna kutoa, kuzidisha, kugawanya na kujumlisha.
Okay.
Mchezo wa mahesabu.
Kuna hesabu bwana. Kuna hesabu
Alafu na distance kutoka uliposimama kurusha mshale ni umbali gani?
ni umbali gani?
Pale huwa mara nyingi tunasema ni mita 2 na point.
Okay, ni mita 2. Kwa hiyo naweza nikanunua nyumbani na mimi nikapima mita 2 nikaweka.
Lakini ipo nani
Nikaanza mazoezi. Kuna kipimo maalum.
kipimo maalum kipo.
Na msoda kama kuna unaweza katupa
Yeah.
Kipo kipimo maalum ambacho kinaweza kikanani, yani unapima kwa futi kabisa.
tupe. Maana si wakati naweza umesema jumla tunapoanza kucheza sisi kuna pointi 501.
Ehe.
Tutarusha mara ngapi? Labda kuna idadi maalum ya mitupo ambayo inatakiwa nirushe, alafu baada ya hapo tuna stop, tunapiga mahesabu, mwenye mahesabu mengi ndio anashinda, ama tunapataje mshindi?
Kwa kawaida mfano bado sisi hatujafika kiwango kile kikubwa. Wale wanaocheza dunia wao ni mishale 9. Ina maana raundi 3 tu game limekwisha.
Okay.
Kwa sababu mishale ni mitatu unayo.
Mishale mitatu. Raundi ya kwanza mitatu, ya pili mitatu, ya tatu mitatu, mchezo umeisha.
Bas, alafu tunapiga mahesabu.
Lakini sasa kwetu sisi waweza ukaenda kulingana na uwezo wako utakapokuwa. Wapo ambao wanaweza wakaenda raundi 3 hizo, wapo wanaoenda raundi 5, wapo wanaenda raundi 10, kulingana na wewe uwezo wako.
Okay.
Kwa jinsi gani utakavyolenga pale uweze kupata point ili umalize. Kitu kinachokuja pale ni kwamba ni wewe mwenyewe kuangalia kwamba ni lazima nipate 60. 60 pale ndio namba kubwa. Ina maana nikisema raundi 3 ina maana ya kwamba ukirusha kwenye 20 mara 3 ambayo ni 60. Mishale yote mitatu ikiingia kwenye 60 unapata 180.
Sawa sawa.
Umepunguza kwenye 501, umebakiza ngapi? Hesabu ya kichwa ya haraka hiyo. Zile ulizobaki nazo unarusha tena 180.
Bado.
Ukipunguza kwenye zile zilizokuwa zimebaki unapata 141. Tayari ni namba ambayo haigawanyiki. Kwa hiyo inabidi aidha upige 51 au upige 57. Ubakize namba inayogawanyika, aidha upige 54 au 42, umalizie kwenye 12 au kwenye 36.
Hesabu hizo ni hesabu kwenda mbele, unapiga mahesabu.
Huu mchezo yani tena ni faraja kwamba nimekuja hapa nitangaze rasmi kwamba tunawaomba viongozi husika, Wizara ya Elimu, watusaidie kutoa kibali ili hawa wahusika wa ngazi ya chini ya Wizara ya Elimu upande labda nani afisa elimu mpaka kwenye mashule huko waweze kuwaruhusu watoto waweze kucheza huu mchezo.
Sawa sawa.
Huu mchezo ni mzuri, utasaidia watoto kuwafundisha katika hesabu, kuwaweka akili iwe active. Yani kitu cha kwanza mchezo unatumia sana akili.
Maana kwanza kulenga pale lazima
Sio nguvu. Sio nguvu, ni akili. Inabidi yani utoe akili yako kwenye bodi ili niweze kupata ile 20 naipataje. Umakini unatakiwa. Na kama haujui hesabu huwezi kucheza hii darts ya kichwa.
kama hujui hesabu.
Sasa basi ninachokiomba kwa wizara husika, hata niseme kwa kuanzia Mheshimiwa Nape Nnauye.
Naam. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na Wizara ya Elimu.
Nianze na huyo mheshimiwa atusaidie walau basi kutupa saini yake.
Naam.
Sahihi tu tuweze kwenda kuomba Wizara ya Elimu waweze kuruhusu huu mchezo uingie mashuleni. Bila hivyo tutakwama. Huu mchezo hauwezi kwenda tu sisi kuamua tu tunaenda.
Tutarudi kwako.
Na kwa kawaida ni lazima tunaenda ngazi kwa ngazi.
Lazima mpate kidogo bidhaa. Tutarudi kwako. Sebastian Kolo amekuwa unamsikiliza kwa makini sana mchezo wa darts, na kwa bahati nzuri Ni mdau wa mchezo wa darts, umekuwa unafuatilia pia mchezo wa darts. Umesikia hapa akizungumzia namna ya uchezaji wa mchezo wa darts wenyewe. Kama vifaa tumesikia hapa, kukamilisha vifaa vyote mpaka bodi yenyewe ni kama 150,000 ama 200,000, ukiwa nayo unaweza kukamilisha yenyewe. Lakini mchezo wenyewe tu kwa jicho lako na utazamaji wa darts, kwa nini haujawa na umaarufu mkubwa sana hapa kwetu nchini Tanzania?
Mchezo huu uliuliwa na pool table. Mchezo huu ulikuwa maarufu sana. Sio kwamba huu mchezo haujawahi kuwa maarufu.
Naam.
Huu mchezo wazee wa zamani utakuwa wanauelewa sana. Okay, Hemed Kivuyo haendi sana baa, lakini wale wazee ambao wanakwenda sana baa watakuwa wanauelewa sana.
Naam.
Ulikuwa ni mchezo mzuri kwa sababu kama tulivyosikia hapa unatumia akili nyingi. Kwa hiyo wazee kidogo akiona macho kidogo yameanza kumtupa mkono na anataka kuendelea kukaa kwenye kikao, anaenda kwenye board pale anapiga piga na majamaa pale, ile kufikiria na nini inamrudisha kidogo kwenye hali ya kawaida.
Na tumeona mahesabu hapa.
Lakini uliwekwa zaidi kwenye mabaa kwa sababu hata nje unachezwa zaidi kwenye maeneo ya aina hiyo. Ni mchezo ambao kama ninavyosemaga siku zote ni kwamba sisi Tanzania bado hatujui tunapenda mchezo gani. Tumelazimishwa kwamba kama ukiwa unapenda tu michezo lazima upende soka. Lakini ni kwa sababu hatujaiona hii michezo. Unanielewa eh? Kwa sababu mashuleni hakuna hii michezo. Kwa sababu zamani ilikuwa kwa sababu unachezwa zaidi baa, hamna mtu anaweza kuuzungumzia wazi wazi, anaona kama sasa huu si mchezo wa walevi.
Ukizungumza mchezo utaonekana kama nawe mlevi.
Yeah, unaona sasa. Lakini tukiangalia mashindano haya ambayo mashindano ya dunia, nafikiri kwenye habari za michezo tulitoa wakati waliposhinda yule jamaa.
Naam, ni kweli.
Yeah. Tunaangalia jamaa wananatisha pale, mishale yote mitatu inakutana sehemu moja. Tunaona ni mchezo ambao una mashabiki wengi sana duniani. Sana sana nafikiri Uingereza una mashabiki wengi sana duniani. Na unaweza kumpatia mtu kipato kabisa. Kama yani mtu akalipwa kwa kutumia darts. Na ni mchezo ambao pia hauhitaji sweat, unajua eh? Unahitaji mazoezi na nini na nini, lakini hauhitaji kuwa athletic, unajua hauhitaji upige push up 100 kwa siku au push up 1000 kwa siku ili uweze kucheza. Hauhitaji nguvu. Sasa kilichofanya uishe sana sana huu mchezo ni huo mchezo wa pool table ambao kwanza mimi kama nakumbuka vizuri wakati darts ikichezwa kulikuwa hakuna mambo ya kamari kamari.
Ni kweli.
Ilikuwa zaidi ni kwa ajili ya furaha tu. Kwa sababu tayari mchezo wenyewe ni kamari. Sababu ukianza kufikiria sana akili unapata tabu. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo wa aina hiyo, haukuwa na ushenzi ushenzi wowote. Lakini pool table ilipofika sasa, mchezo wa kulenga mipira na mipira, hapo ndio mchezo huu ukafifia na ukapotea kabisa. Lakini sasa unajua wanasema inawezekana anguko fulani ni msaada kwa kuinuka fulani. Kwa sababu anguko hilo la darts limefanya sasa hivi tunavyo introduce tena huu mchezo unaonekana kama mchezo tu wa kawaida. Hauonekani tena kama mchezo wa bar. Umeona? Kwa hiyo labda ilikuwa muhimu pool table iondoe darts kwenye mabaa ili sasa watu waanze kucheza kama mchezo ambao unaweza sasa tukasema tunaupeleka mashuleni. Kama tulivyosikia ni mchezo wa hesabu nyingi. Hapa mimi na wewe na mtazamaji tumepata tu tunaita ile general overview. Tumepata tu kwa juu juu. Ni vizuri tukaingia YouTube, sijui Google na nini na nini, ukasearch kama kweli uko interested na kujua huu mchezo ukaujua zaidi. Lakini kikubwa ndio hiyo sasa kwamba inabidi kwanza iwe namba inayogawanyika. Sasa unapowaza 141 haraka haraka hapa chap chap hapa, wale ambao tulisimamisha bendera labda huko nani form 4 inakuwa ni tabu. Lakini maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni mchezo ambao hata kama haukuingizi kipato, lakini ni mchezo ambao ni muhimu kwa ajili ya kuchangamsha akili.
Sana. Sana.
Hasa hasa katika zama zetu hizi ambazo kila kitu unaweza kukisearch tu kwenye simu. Huna haja ya kufikiria sana, calculator zipo, sijui nini zipo, kompyuta zipo, kila kitu kinafanyika kirahisi tu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ubongo wetu, bongo zetu zinalala. Sasa ili ziamke, kwa mfano kama Bwana Kivuyo hapa, ili akumbuke mashairi vizuri na atunge mashairi vizuri, inawezekana darts itamfaa. Maana ngumi sidhani kama.
Kivuyo umekuwa kimya muda mrefu sana, na mchezo wa ngumi alishakimbia muda mrefu kwa sababu walijaribu kupima uzito gani wa mweke wakakosa uzito sahihi wa kumweka.
Mimi niko kwenye mbio bwana. Niko kwenye mbio.
Kwenye mbio eh? Labda kwenye mbio natajaribu siku moja uwanjani pale.
Niko kwenye mbio bwana.
Bahati nzuri mimi nakimbia mbio ndefu. Tutaona unaweza kwenda mbio gani. Kivuyo, mtazamaji darts, umekwenda mara nyingi kufanya story ama kuandika habari za mchezo huu wa darts.
Shika kishale chako bwana kwanza. Unaona anakijua vizuri kweli kweli.
Sana.
Ni miongoni mwa michezo ambayo kusema kweli inafikirisha, mbali na draft na mchezo wa bao, miongoni mwa mchezo mwingine ambao unafikirisha akili ni pamoja na darts. Lakini kidogo napata mashaka katika kupeleka kwa watoto shuleni.
Naam.
Kwa sababu sawa ni sahihi unachezwa indoor sehemu za ndani. Ni pamoja na pool table aliyosema Seba, lakini kwa siku za karibuni nimeona pool table inatoka katika baa pia inakwenda sehemu ambazo sio baa, inachezwa pia pool table. Lakini awali pool table ilikuwa inachezwa maeneo mengi ni baa. Lakini kadiri siku zinavyokwenda tunaona inachezwa hata sehemu nyingine za wazi, inawekwa turubai, wanacheza pool table. Inawapa fursa wale ambao hawaingii baa ama kutandawaa, mchezo utandawae sehemu nyingi. Sasa huu vishale mara nyingi sana ninavyoona mimi ni indoor kweli, lakini ni sehemu za burudani ya vinywaji vya vilevi na visivyo vya kilevi. Kwa mantiki hiyo basi unapopeleka shuleni unawaambia wanafunzi watoke shuleni waende wakacheze zile indoor sehemu zenye vinywaji, pengine vinywaji vya kilevi ama visivyokuwa vya kilevi. Pengine labda mngejiandaa kwanza kuwa na sehemu ambazo zinaweza zikachezwa mchezo huu ambazo sio indoor ama sehemu za kuuza vinywaji vikali ama visivyo vya vikali. Angalau inampa uhuru mtoto na mzazi na hata mlezi ili kwenda ndio namna nzuri ya huu mchezo kwenda kutandawaa zaidi. Nafikiri hilo
Naam, tutaanzia hapo hapo. Kwa mimi ninavyotazama, kwa mfano kama mchezo wa mpira wa miguu umepelekwa mashuleni, hauendi kuchezwa katika uwanja wa Uhuru, na mimi unachezwa katika uwanja wa shule. Kwa hiyo darts pengine mkiupeleka mtaupeleka unachezwa katika ukumbi wa shule badala ya kuwafanya watu wakitoka wacheze baa.
uwanja wa shule.
Lakini hiyo pia ni changamoto. Kwa nini unachezwa sana baa? Amezungumza Seba kwamba ulikuwa unaonekana kule. Mna mpango gani wa kuona mnautoa kule mmepeleka katika kumbi ambazo itamfanya mtu yeyote aweze kuwa rahisi kwenda kucheza?
Kwa sasa hivi tunatafuta kumbi ambazo ni tofauti kabisa na mabaa. Na ndio maana tunahamasisha kwamba huu mchezo, kumbuka kwamba sisi sasa hivi umri umekwenda.
Naam.
Ina maana tukiondoka sisi huu mchezo haupo tena.
Mnahitaji kizazi kingine tena. Naam.
Utakuwa ndio umekwisha. Sasa basi turithishe kuanzia kwenye vipaji vya watoto wadogo. Huwezi kusema kwamba tuende kwenye sehemu ambayo si ya nani ya baa, bado watakuwa ni watu wazima wale wale. Lakini tukienda mashuleni, wale watoto wa mashule nina imani kwamba wao wataukuza huu mchezo zaidi kuliko sisi. Na mashuleni madarasa yako mengi, wanaweza wakatenga darasa moja baada ya masomo, si kuna kipindi cha michezo. Kipindi cha michezo kikifika wanaingia. Na kitu ambacho kitatusaidia sisi, endapo sasa wamekubali huu mchezo, lazima walimu wapewe kwanza mafunzo.
Naam, na mimi nitaka kuuliza mna wataalamu wa kutosha juu ya mchezo huu, makocha?
Yaani ndio maana nimesema tunaenda hatua kwa hatua.
Maana nikitaka mimi kucheza nahitaji kocha.
Ndio maana nikasemaje, kibali kikitolewa, kikishatolewa kibali kwamba sasa huu mchezo ni rasmi mashuleni, basi tutatoa mafunzo kwa walimu kwanza, tuwape faida na hasara za huu mchezo, tuwaelimishe wafahamu kwamba huu mchezo pamoja na kwamba ni mzuri, lakini kuna hasara ndani yake ambayo hiki ni silaha. Hivyo unavyomfundisha mtoto unajaribu kuangalia kwamba utamfundisha katika mazingira gani ili aweze kutomdhuru mwenzie.
Naam, so dakta.
Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana tunatakiwa walimu, tunaanza na walimu kwanza.
Naam, sasa mna mashindano. Okay, mna mashindano ya taifa ambayo yanakuja. Maandalizi yakoje kuelekea mashindano haya ya taifa? Nikuondoe huko kwenye masuala ya kutandawaa kwa mchezo huu wa darts. Twende kwenye mashindano yenyewe ya taifa.
Maandalizi kwa upande wa sasa naweza nikasema katika vilabu au mikoa yote wako vizuri. Kila mkoa ulikuwa ukifanya mashindano ya kimkoa kwa kujiandaa kwenda kwenye hili shindano. Nina imani kwamba mpaka dakika hii wako vizuri kimichezo.
Jumla mikoa mingapi mnategemea kuwapokea kwenye mashindano haya na yatafanyika wapi?
Yanafanyika Moshi, lakini mkoa wa Kilimanjaro.
Moshi.
Ndio.
Okay, mikoa mingapi mnataraji ambaye pengine mnataraji itashiriki katika mashindano haya?
Kwa kawaida mikoa ambayo ilikuwa imeshasajiliwa ni mikoa 9. Mkoa ambao nina wasiwasi nao kwamba unaweza usifike ni huu ambao umepata athari.
Ah, Kagera.
Kagera.
Nilikotokea Kagera.
Okay, tetemeko.
Ndio.
Oh, umetokea Kagera.
Nimetokea Bukoba.
Pole sana bwana. Ndio hivi mipango Mwenyezi Mungu.
Kuna huu msemo kwamba soccer is a game of hooligans watched by gentlemen, si ndio? Yaani ni mchezo wa wahuni unaotizamwa na watu wastaarabu.
Anatazama na watu wastaarabu.
Umeona? Na ukiangalia kweli kabisa wachezaji wengi wakubwa waliotokea wa soka walikuwa wahuni. Ni kweli kabisa. Kina Ronaldinho Gaucho, kina Garrincha, kina Baba tu, walikuwa wavuta fegi wazuri tu.
Kina Gaza.
Yeah, lakini haikuwafanya wasiwe wachezaji wazuri wa soka, si ndio?
Naam.
Sasa mi nafikiri ni afadhali mlevi ambaye anaweza akaliingizia taifa au mnywaji ambaye anaweza kuliingizia taifa sifa kwa kuwa ni mchezaji darts mzuri, ulevi wake anapeleka huko nyumbani kwake, ya kuliko kusema au mchezo bwana haufai.
Naam, akaleta medali.
Na vile vile kwenye hilo hilo soka ambalo kuna hooligans wengi ambao ni wamefahamika na ni maarufu, lakini kuna kina Kaká ambao ni watu wa Mungu, wacha Mungu, ama sivyo?
Naam.
Wako wengi tu, na kuna Waislamu safi, ama sivyo?
Kina Yaya Toure, Kolo Toure, naam.
Ya kina Yaya Toure, ya Kolo Toure, umeona? Kina Benzema ni Waislamu safi kabisa.
Naam.
Kwa hiyo tusijaribu kutoa visingizio vya kwamba huu mchezo unachezwa baa ama unachezwa na walevi ama unachezwa na wanywaji kadhaa. Kwa hiyo tuufute. Tukumbuke mchezo huu ni mwepesi sana kuuanzisha. Kama tulivyosema hapa, unaweza ukawa na bei ya kiatu ukafanya mchezo mzima, ukawa na uwanja na vitendea kazi.
Ukafanya mchezo wa darts.
Hauhitaji viatu vya soka, vya darts, hauhitaji t-shirt nzuri ya darts, hauhitaji chochote, hauhitaji helmet kwa ajili ya, unaona?
Hauhitaji sijui shin guard, sijui helmet, gloves, ni kweli.
Unahitaji bei ya kiatu kimoja kama tulivyosema 150,000 ama 200,000, hata ikiwa ni bei ya kiatu tu.
150,000 ama 200,000. Nikitaka kununua za kifahari zaidi ndo labda niende 300,000.
Ndio, lakini ni ukapata vizuri.
Lakini naweza nikaamua 100,000 nikapata.
Kwa hiyo manake ni kwamba ni mchezo ambao ni rahisi sana kuanzisha kwa sababu hauhitaji pesa nyingi, ama sivyo? Na tatizo letu la michezo hapa Tanzania ni funds. Bwana, tunahitaji wadhamini, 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 wadhamini. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunahitaji facilities za michezo. Lakini
Gofu ambayo ni mchezo unaonekana wa staarabu, lakini ile upate vile vifaa, lile begi la vifaa ni milioni 2.
Oi.
unaona balaa hilo. Na bado
Naam, lile begi la fimbo lile, begi la nyele ni milioni 2.
na watu wameajiriwa kumsaidia yule anayecheza.
Ili uweze kucheza lazima una msaidizi ambaye atakuwa analiburuza lile begi.
Kuna msaidizi wako ya, una ka slave hapa kanakuwa nyuma yako.
Lakini sasa huwezi amini,
Unabidi naye umlipe pia. Sasa kwa kumalizia, muda wetu unatukimbia kidogo.
niongelee kidogo kwenye hilo hilo swala. Ukiangalia mchezo wetu sasa wa darts huu, hakuna mchezo ambao unakuwa na wachezaji wengi kama darts.
Naam.
Hakuna. Naweza nikasema hilo. Na hakuna mchezo ambao unawapa watu faida kuanzia bar, hotel, vyakula. Nikisema hivyo ninamaanisha nini? Tunapokwenda sehemu, mfano sasa hivi tunaenda Arusha, lazima watu watalala. Tunaendaga watu kama 200, 200 na kitu.
Sasa.
Ndio maana nasema hakuna mchezo ambao unakuaga na wachezaji wengi kama darts. Tukienda Arusha sasa hivi, ina maana mwenye gesti atafaidika, na si gesti moja. Wa vyakula kuuza watafaidika, wa vinywaji watafaidika.
Hoteli na
Na huu mchezo ninachowaomba wasije wakaupeleka sana kwamba ni wa walevi. Mule ndani hakuna watu ambao ni walevi. Sema tu ni wanywaji wa kawaida, na kuna wachezaji mlevi hawezi na hawezi
kwa sababu mlevi hawezi kucheza,
Atalenga vipi?
kuona uwanja.
atalenga vipi? Hawezi kuona.
Na mlevi ni yule ambaye hajui nyumbani kwake. Umenielewa?
So dakta,
Sasa basi huu mchezo wapo ambao wanajua kucheza bila kunywa kilevi hata. Mimi mwenyewe nikicheza pale huwa natumia maji tu.
kwa kumalizia, Watanzania wanakutazama hivi sasa, wakati wote umetukimbia kweli kweli, nini unawaambia juu ya mchezo wa darts?
Kwanza naomba niwakaribishe kwenye mashindano yanayokuja ya Arusha.
Naam.
Pia ninaomba sasa kwa watu wengine mbalimbali, si lazima yawe mashirika tu peke yake. Yeyote ambaye atawiwa, ataona kwamba huu mchezo una faida, basi aingie atusaidie.
So
Kutusaidia kwetu ni kwamba tunaomba udhamini kwa mtu mmoja mmoja sasa.
naam.
Kwa sababu kwenye makampuni ndio hivyo, kila mtu anakimbilia kwenye mpira wa miguu, mpira wa miguu.
Sawa sawa.
Na ninawaomba sasa watazamaji wasiwe wanapenda kutazama mpira wa miguu tu. Huu mchezo ni mzuri.
Waje waangalie na darts.
Ukiingia kwenye nani, kwenye Google ukaangalia nani huko nchi za wenzetu wanaposhangilia, wanakuwa ni wengi kuliko hata wa mpira wa miguu.
Asante sana, wakati tunatukimbia. Huyo ni Redempta Mwebesa, makamu mwenyekiti wa chama cha mchezo wa Vishale nchini Tanzania.
Mbali na hivyo, naomba niwashukuru ITV.
Naam,
Naomba nishukuru ITV.
ITV, asante sana, na sisi tunakushukuru sana kwa kuja.
Yaani naishukuru sana kwa sababu mmekuwa yani mstari wa mbele sana kututangaza kila mara, hata tukienda kuchezea viwanja vya nani, shamba la bibi wanaita huko, yani za nyasi huko wapi wapi, bado mnakuwa pamoja na sisi.
Naam, sawa sawa. Naam, naam.
Kwa hiyo nawashukuru sana ITV kwa kukuza huu mchezo, na bila ninyi hatuwezi kufika mbali.
Asante sana, asante sana.
Pia nishukuru vyombo vya habari vyote ambavyo vimekuwa pamoja na sisi.
Bila shaka, sawa sawa. Bila shaka nasi ITV itaendelea kuwa bega kwa bega nanyi katika mashindano mbalimbali, hatuwezi kuwatupa mkono.
Msitupe mkono hata huko tunakokwenda Kilimanjaro.
Kilimanjaro kule, bahati nzuri yuko James Paul na anakutazama hivi sasa, natumai mtakuwa naye bega kwa bega katika mashindano hayo ya darts. Mtazamaji wa ITV, break fupi, tukirejea moja kwa moja ni habari za michezo za kitaifa.
Uchaguzi mkuu wa kamati ya Olympic Tanzania TOC unatarajiwa kufanyika Desemba 10 mkoani Dodoma, huku fomu za kuwania nafasi mbalimbali za uongozi zitaanza kutolewa Oktoba 25 katika ofisi za kamati hiyo jijini Dar es Salaam. Visiwani Zanzibar, nafasi zitakazowania katika uchaguzi huo ni nafasi ya rais, makamu wa rais, katibu mkuu, katibu msaidizi, mhazini na mhazini msaidizi, wakati mwisho wa kurudisha fomu ni Novemba.
Ufuatao basi ni utaratibu mzima kuanzia pengine leo na kuendelea wa uchaguzi utakavyokuwa. Kwanza tutakuwa na uchukuaji wa fomu za wagombea ambazo zitaanza kutolewa katika ofisi za TOC ya Tanzania Zanzibar na Tanzania Bara kuanzia tarehe 25 mwezi wa 10, yani mwezi huu, pengine ni wiki ijayo tu watu wanaanza kuchukua. Kiutaratibu katika katiba yetu inavyozungumza ni siku 21. Katika siku 21 hizi wale wenye kutaka kutangazania, kutaka kugombea wana uwezo wa kutumia nafasi hiyo ya siku 21 ya kuchukua fomu na kurejesha.
Nalo shirikisho la ngumi za ridhaa nchini BFT limeanza mikakati ya kuiboresha timu ya taifa ya mchezo huo kwa kuandaa ziara ya mafunzo ya muda mrefu kwa mabondia watano itakayofanyika nchini Cuba kabla ya kushiriki mashindano mbalimbali ya kimataifa.
Hivi karibuni tumeongea na TOC, Tanzania Olympic Committee. TOC wametuahidi kwamba watatupatia nafasi 5 za mabondia kwenda kwenye training camp Cuba. Mabondia hao watakwenda kwa muda mrefu huko Cuba. Hatujapewa tarehe rasmi, lakini nina imani hivi karibuni itakuwa ni safari ya mabondia hawa kwenda kwenye training camp huko Cuba.
Katika mchezo wa mieleka, imetajwa kuwa ukosefu wa waamuzi wenye sifa za kimataifa pamoja na kiwanja cha kuchezea chenye kiwango cha kimataifa imeelezwa kuwa ni miongoni mwa changamoto inayokwamisha maendeleo ya mchezo huo hapa nchini. Katibu mkuu wa chama cha mchezo wa mieleka Tanzania AWATA Eliakim Melkizedek ameiomba serikali kuangalia namna ya kukisaidia chama hicho kupata uwanja wa kuchezea ambao umekwama bandarini tangu mwezi Mei mwaka huu baada ya kupatiwa msaada na chama cha mchezo huo cha dunia.
Pewa bure, tunashindwa kupokea bure. Uwanja wetu ule una thamani yake ni milioni 450 za Kitanzania. Tumepewa bure kama nchi. Tuliopewa sio sisi tu kama AWATA, hapana, isipokuwa ni taifa ndio limepewa. Lakini taratibu zimekuwa ni ngumu mno kiasi kwamba leo hii tunashangaa uwanja wetu umekwama bandarini tangu mwezi wa 5 hadi leo hii hapa. Naendelea kusisitiza jamani kwamba tumepewa bure, tunastahili kupokea bure. Hali hii inapelekea sisi kuonekana kama Tanzania haitaki misaada ya maendeleo ya michezo.
Na sasa tuangazie mchezo wa mpira wa kikapu ambapo timu ya polisi wanaume imefanikiwa kutetea vyema ubingwa wake na kulitoa tena kombe la mpira wa kikapu visiwani Zanzibar baada ya kuifunga Stone Town kwa vikapu 45 kwa 43. Kwa taarifa zaidi tujiunge na mwanamichezo mwenzetu Suleiman Rashid Omar kutoka kisiwani Pemba.
Katika fainali hizo kwa upande wa wanawake, ubingwa huo ukachukuliwa na kikosi cha KVZ baada ya kuwashinda maanti wa Chake Chake Star kwa vikapu 44-22. Akikabidhi vikombe vya ubingwa, mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Kusini Pemba William Mgimwa, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika fainali hizo, amekitaka chama cha mpira wa vikapu Zanzibar BAZA kukitumia kisiwa cha Pemba mara kwa mara katika mashindano hayo ili kunyanyua mchezo huo kisiwani hapa. Mapema makamu mwenyekiti wa BAZA Zanzibar Rashid Hamza amesema lengo la mashindano hayo ni kutafuta timu 4 zitakazoshiriki michuano ya ligi kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande wa mchezo huo wa BAZA.
Ugomvi. Sasa baada ya kusema hayo, kwa sababu muda umeisha, mimi niwashukuru sana wote mlioshiriki, niwatakie safari njema ambao mtaondoka hapa. Tunawakaribisha tena mwaka mwingine, na sisi hapa Pemba pengine tutajitahidi tuweze kuchukua kombe maana.
Mashindano haya yana lengo ya kuzitafuta timu nne bora ambazo zitawakilisha Zanzibar katika mashindano ya ligi kuu ya ligi ya Muungano, tunasema ni klabu bingwa, ambayo tunategemea yatafanyika tarehe 12. Na bahati nzuri leo Tumepata mgeni wetu rais wa shirikisho la mpira wa kikapu.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, ni mwana michezo wako Suleiman Rashid Omar.
Michezo ni furaha, michezo ni sekta kubwa sana ya ajira ambayo inaongeza kipato kwa vijana wengi nchi za wenzetu. Sema kwa nchi yetu ya Tanzania imekuwa bado inalegalega kwa kuwa walengwa bado hawajaivalia njuga swala la michezo na kufanya mchezo huu usiingize kipato kwa jamii inayozunguka. Wiki hii kamera ya tamasha la michezo imeibuka katika viwanja vya JK Park vilivyoko Mnazi Mmoja, Kidongo Chekundu, jijini Dar es Salaam. Hapa tulikutana na wanafunzi wa shule ya msingi ya Jeshi la Uokovu wakiwa na walimu Azizi Mwaruka akiwa anawafundisha kucheza mpira wa kikapu ambao umekuwa una changamoto kwenye kupata timu ya taifa wenye kujua kucheza mchezo huo. Kocha huyu Azizi Mwaruka anasema kuwa lengo hasa la kuwa na vijana hawa ni kuwafundisha mchezo huo na kupata vijana ambao wataunda timu zenye wachezaji tofauti na sio kuwa na timu za taifa zenye wachezaji wale wale kila siku.
Ni katika ile mipango yetu ya kuweza kutengeneza timu za vijana za watoto wenye ulemavu ili kuweza kupata timu zingine zaidi badala ya kutegemea wale wachezaji ambao wanakuwa wanacheza kila siku kila siku wanajirudia. Sasa tunatengeneza wachezaji wengine ambao tutakuja kuwatumia katika mashindano yajayo ya kwa mfano kama Olympic, All African Games, Jumuiya ya Madola na mashindano mengine zaidi.
Kocha huyu ameongeza kuwa japo changamoto zipo katika kuwafundisha kwa sababu wengi wao ni wadogo na mchezo huo ni mgeni kwao pamoja na mbinu, kwa hiyo inawabidi wajitahidi kuwafundisha kwa bidii.
Ukiangalia bado ni vijana wadogo na bado wako shuleni katika level ya shule ya msingi. Kwa hiyo vitu vingi kwao vinakuwa ni vigeni. Kwa hiyo tunatumia jitihada zaidi kuweza kuwahamasisha. Kwanza, kitu cha kwanza ni kuwafanya wapende mchezo. Alafu kujua na namna gani ya kucheza ni hatua nyingine.
Kocha Azizi anazidi kuishauri jamii kuwa iendelee kutoa elimu ya michezo kwa watu wenye ulemavu na kuondoa dhana kuwa ulemavu sio dhambi. Itasaidia wazazi na jamii kwa ujumla kuondokana na fikra mbovu kwa watu wanaohisi kuwa walemavu hawana nafasi katika michezo.
Ulemavu si ugonjwa, ni maumbile, na wazazi wasione aibu kwamba kusema labda nina mtoto mwenye ulemavu naona aibu kumpeleka shuleni, wenzake watamcheka. Hapana. Ni haki yake ya msingi ya kucheza, ni haki yake ya msingi ya kusoma, ni haki yake ya msingi ya kupata kila huduma ambayo mtoto mwingine anaipata. Kwa hiyo mimi nawashauri wazazi kwamba shule za watu wenye ulemavu zipo na shule zipo zingine ambazo zina mchanganyiko wa walemavu na wasio na ulemavu. Kwa hiyo wawapeleke tu watoto shuleni kwa sababu ni haki yao ya msingi.
Naye mwanafunzi Ernest Mott aliweza kuidokeza jamii kuwa ameamua kujitokeza kucheza mchezo huu kwa sababu amevutiwa na kutaka kujua mchezo huo ambao kwake japo ni mgumu lakini anaupenda kuucheza.
Kunakuwa na kanuni zimewekwa. Sasa unaweza ukawa unadundisha ule mpira ukawa hauwezi kwenda vizuri inavyotakiwa. Watoto wenzangu bana, nawaambia na washauri kwa kwamba waweze kujikita katika michezo ili waweze na kutambulika kimataifa zaidi.
Kwa upande wao, Sofia Ali pamoja na Jessica Mgaya wanasema kuwa wanapenda mchezo huo na wanaishauri jamii ihakikishe wanawaruhusu watoto wenye ulemavu kupewa nafasi ya kucheza kama wao na wasiwafungie ndani kwa maana wanawanyima haki yao ya msingi.
Wazazi wasiwafiche watoto majumbani kwao, wawalete katika shule ya msingi Jeshi la Wokovu, na pia waje washiriki na sisi kucheza.
Kocha Anna Raphael wa viwanja hivyo vya JK Park anasema kuwa kabla wanafunzi wa shule mbalimbali hawajafika katika viwanja hivyo kucheza mchezo husika, wanawafata mashuleni na kuwafundisha masomo kadhaa ikiwa mojawapo ni elimu rika pamoja na masuala ya ugonjwa wa ukimwi ili kufahamu elimu nzima ya magonjwa hatarishi kwa vijana.
Zinduka huu unahusiana na shule za msingi pamoja na sekondari. Tunaenda mashuleni, tunaenda kualika shule, wanakuja hapa, wanafundishwa elimu rika ambayo hiyo Zinduka inahusiana na mambo ya malaria, elimu ya malaria pamoja na ukimwi. Kwa hiyo wanafunzi wanakuja, wanaingia darasani, wanasoma, alafu baadaye hapo akishamaliza sali moja wanaingia kwenye michezo mbalimbali.
Jamii inapaswa isiwatupe watoto wenye ulemavu kwani nao wanahitaji kucheza na kufurahia michezo kama watoto wengine kwenye jamii. Hakikisha unakuwa mstari wa mbele kuelimisha wengine, kuwapenda na kuwasaidia kujua michezo kama watoto wengine wasiokuwa na ulemavu.
Na mtazamaji wa ITV, wakati mzuri sasa kutazama kile ambacho kimejiri katika makala yetu ya wiki mara baada ya kuweza kutazama mengi yaliyojiri katika wiki zima katika habari za michezo za kitaifa. Mshambulizi Wa klabu ya Simba, winga teleza anatokea pembeni Shiza Ramadhani Kichuya wa klabu ya Simba ambaye amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa mwezi Septemba msimu wa 2016-17. Kichuya ambaye yeye ni mshambuliaji amewashinda wachezaji akiwemo kina Adam Kingwande wa klabu ya Stand United pamoja na Amar Mponda wa klabu ya Ndanda FC. Lakini Kichuya yeye alifunga goli la kusawazisha kama unakumbuka, katika mchezo dhidi ya mahasimu wao ama watani wa jadi wa klabu ya Simba, Young Africans Yanga, katika mchezo ambao ulipigwa kunako dimba la Taifa na kuzua zahma ikiwemo kung'oa viti, jambo ambalo limekuwa linawapa shida mashabiki wa Simba maeneo mbalimbali, akitaniwa kwamba ukiingia tang'oa viti na kadhalika. Alifunga goli kwa mpira wa kona. Nini safari yake, lakini nini mara baada ya kufunga goli lile anazungumza Shiza Ramadhani Kichuya.
Shiza Ramadhani Kichuya.
Ahsantum Amri Hassan Rajabu Masare. Sasa tumwangalie kinara huyu barobaro huyu kutoka mitaa yenye pilika pilika nyingi Msimbazi, Dar es Salaam, Shiza Ramadhani Yahya Kichuya. Sasa anaimba wimbo wa Marijani Rajab, nyota njema imewaka, mambo yangu yamenyooka, maisha yamebadilika baada ya dhiki faraja. Wakati akiimba wimbo wa Jabali, umma wana Simba nao wanazungumza lugha moja tu, nayo ni Kichuya, Kichuya Shiza. Wengi wanajiuliza alikuwa wapi kiumbe huyu, katokea wapi na mambo kama hayo, lakini ukweli unabaki pale pale, katokea mji kasoro bahari, Morogoro. Unafahamu kuwa alikwenda nchini Uholanzi kusaka mafanikio ya soka. Unajua anapenda nini nje ya uwanja? Anafikiria kuoa hivi karibuni. Chakula hiki nacho ndicho chakula chake kikuu kinapompa faraja mezani. Kuyajua haya yote, ungana nami barobaro mkongwe Hemedi Kivuyo, tuwe sako kwa bako kumjua zaidi barobaro huyu Shiza Ramadhani Yahya Kichuya, ambaye kabla ya mchezo wao wa leo dhidi ya Toto Africa tayari ana mabao 7. Anaanza Alif kwa kutujalia chimbuko lake, alitokea wapi?
Mashindano ya Coca-Cola ndio ambayo yanaweza kusema yalianza kunitoa kiasi fulani, sababu mashindano ya Coca-Cola mwalimu alikuwa Meki 2012 kitu kama hicho. Tukaja kushiriki mashindano da, tukawa mabingwa mkoa wa Morogoro, nikawa mchezaji bora wa mashindano yale mwaka huo. Toka pale Meki, kwa sababu ndo alikuwa naye yupo Mtibwa kule, yeye ndo akasema basi wewe tutakuchukua tutakupeleka kwenye timu yetu ya wadogo ya Mtibwa. Kwa sababu mimi nilikuwa sijaweza kukataa, kwa sababu kwanza ilikuwa ni ndoto zangu kucheza Mtibwa. Yaani ilikuwa ni kitu ambacho kipo akilini mwangu na mawazo yangu kila siku, anasema siku moja nitakuja kucheza Mtibwa. Basi aliponiambia atakupeleka Mtibwa timu B, sikuwa na ile kusema kukataa au kufanyaje, mimi nikawa mwepesi kwenda. Nikacheza Mtibwa B. Baada hapo ni kwa sababu pale Mtibwa kipindi kile kulikuwa na watu ambao wana mpira wanajua tofauti. Sasa hata mimi nikienda ilikuwa bado siwezi kupata nafasi. Kwa hiyo nikatoka hapo mimi wakanipeleka Polisi Moro ligi daraja la kwanza. Sema tunakupeleka kwa sababu ya kupata ule uzoefu, kwa sababu ligi daraja la kwanza na imani ngumu kuliko ligi kuu. Kwa hiyo mimi nikaenda kupambana ligi daraja la kwanza Polisi Moro. Tukafanikiwa kuipandisha ile timu mwaka wa mwisho ambao inapanda. Mimi nilikuwepo kwenye ile timu wakati inapanda. Sisi ndo tulifanya ile timu ipande. Iliingia dirisha la usajili, dirisha dogo, yani mzunguko wa pili, lakini tulisababisha ile timu ikapanda.
Anasema kuwa katika familia yao hakuna mwana kandanda aliyobobea zaidi ya baba yake aliyecheza kandanda la kawaida na lisilo la mafanikio, isipokuwa baba yake mzazi ni shabiki mkubwa wa Yanga na alimuumiza siku alipoisawazishia timu yake ya Simba dakika za lala salama.
Mimi sikumfikiria yeye kwa sababu mimi nipo kazini naangalia kwanza timu yangu ina kitu gani ambacho inatakiwa ni tukipate. Kwa ile furaha ilikuwa ni kwa sababu ya kwanza kuipatia timu yangu ile pointi moja, kwa sababu ni pointi muhimu. Ndio kitu ambacho kilikuwa kinanipa sana furaha na faraja. Alafu ni ukiangalia kwa mechi kama ile, kwa situation kama ile ilikuwepo siku ile, sidhani hata kama sio mimi, hata angekuwa mwingine bado angefanya kama ilivyokuwa mimi, kwa sababu angalia dakika ambazo goli limefungwa, angalia jinsi gani tulivyokuwa tunacheza, afu angalia tulivyokuwa ndani tupo wangapi.
Kuna siri gani katika mguu wake wa kushoto, hasa katika mipira ya kona au mipira iliyokufa?
Asilimia kubwa sana kona ambazo zinatokea kwa upande wa kulia huwa anapiga mimi. Anatokea upande wa kushoto huwa anapiga sana Shabalala. Sasa siku ile yule alivyokuwa anaenda kupiga ilikuwa sio yeye, kwa sababu mimi kona zote za upande wa huko ambazo natakiwa niende nikapige mimi. Kwa hiyo alipokuwa yeye anaenda na mimi nikasema, sababu nilikuwa mbali, mimi nilikuwa upande mwingine. Alafu yeye ndo alikuwa anaukimbilia ule mpira, itabidi mimi niende nikamstopishe. Na anajua kwa sababu huyu ndo anapiga kona, yeye mwenyewe akajua kabisa ngoja nimwache apige huyu. Kwa hiyo mimi nikaenda kupiga ile kona.
Kuna wakati akiwa Polisi Moro huko Morogoro, daraja la kwanza, alienda Uholanzi. Hebu tujalie kinagaubaga.
Nikapataga safari ya kwenda Uholanzi. Kaenda Uholanzi kakaka.
Unatumwa huko timu gani?
Ni yani hapo nilivyotokea Polisi Moro, kabla ligi hazijaisha bado kama mechi mbili, mimi nikaenda Uholanzi. Kakaa Uholanzi kama miezi mitatu. Tukawa tunatafuta timu. Lakini kwa sababu tulikuwa na visa zetu ambazo zilikuwa za miezi mitatu, zilivyoisha sisi tukarudi.
Ni namba ipi hasa unaimudu ewe Ramadhani Yahya Kichuya uwapo uwanjani?
Mimi kwa sasa hivi naweza nikasema namba 7 ambayo ndo naiweza sana kuliko namba zote, lakini watu wengi wanajua mimi nacheza namba 11, lakini mimi naweza kucheza namba 7 kuliko namba 11. Japokuwa zote naweza kucheza na naweza kuzimudu kucheza.
Hivi ni kweli unataka kuwa mfungaji bora msimu huu?
Wewe mwenyewe tu ukishakaa kuangalia akili yako unafanya nini, basi kila kitu inawezekana. Kwa hiyo sasa hivi na mimi akili yangu ipo kwenye ufungaji bora, ndio kitu ambacho kipo, na ndio maana kila siku namuomba Mungu kila mechi niwe nafunga hata goli moja, akijalia Mwenyezi Mungu. Nikikosa kufunga mechi hii, basi hata mechi ijayo mimi niwe nafunga.
Mecky Maximo ana mchango gani katika mafanikio yako hapa ulipofika?
Naweza nikasema ana mchango mkubwa sana, kwa sababu yeye ndo alonitoa kwenye soka lile la vijana mpaka sasa kunipeleka kwenye ujana mwingine, kwa sababu kuna ule utoto afu kuna ule ujana.
Nje ya uwanja Kichuya ni mtu wa namna gani?
Mimi nikiwa home mara nyingi au nikiwa nje ya uwanja napenda sana kuwa nasikiza muziki na kulala. Yaani napenda sana hiyo Bongo Flava.
Muziki gani?
Yaani napenda
Miongoni mwa nyimbo unazopenda ni zipi?
mimi nyimbo ambazo nazozipenda nyimbo zote za Alikiba.
Eti kuna penyenye umewahamishia ndugu zako waishabikie Yanga, wale waliokuwa wanaishabikia Simba?
Wengine mimi bwana sasa hivi umenifanya naipenda Simba. Umenifanya mimi nashangilia Simba. Umenifanya mimi napenda mpira. Kwa watu wanatoka huku wanahamia upande mwingine. Iko hivyo, sijajua nikihama Simba watarudi kwenye timu zao au vipi, sijajua.
Ulipofunga bao ulimuumiza baba yako mzazi, unamwambia nini?
Namuomba radhi, na hata nilivyotoka hapa nilimfuata nikamwambia bwana pole kwa ambacho kilichokutokea. Sio mimi ila ni mambo ya majukumu ya kazi ndio alinifanya kufanya vile.
Na mtazamaji, mara baada ya kutazama makala fupi ya mchezaji Shiza Ramadhani Kichuya, mchezaji aliyetokea Mtibwa Sugar, nyota yake ikianza kung'ara kunako michuano ya Kombe la Mapinduzi, hatimaye sasa akiwa ni nyota wa klabu ya Simba, tofauti kabisa na ambavyo ilitarajiwa. Pengine kina Mavugo na Ibrahim Ajibu angeliweza kung'ara, lakini mpaka sasa imekuwa tofauti. Anayeng'ara sana kunako klabu hiyo ni Shiza Ramadhani Kichuya. Sasa tunaona pia nyota wengine chipukizo kutoka Mtibwa akiwemo Mzamiru Yasin, kadhalika Jamali Mnyate, na wakiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanang'ara tofauti na ambavyo ilikuwa ikitarajiwa. Mbwana Ali Samatta, uzoefu anaopata katika mchezo ule tu, je, ni sawa na uzoefu anaopata Shiza Ramadhani Kichuya na ikipiga kunako klabu ya Simba au mchezaji wa Kitanzania panang'ara hivi sasa Ibrahim Ajibu na wengine? Ni kweli tofauti ni kubwa sana. Asante kwa nasi katika tamasha la michezo. Na sisi tujitahidi kupeleka wachezaji wetu nao nje wengi ili tuweze kupata mafanikio makubwa kama wenzetu nchi za Afrika Magharibi. Asante sana kwa nasi katika tamasha la michezo. Shukrani kwa mgeni wetu ambaye alikuja hapa, Redempta Mwebesa, ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama cha mchezo wa Vishale Tanzania ama darts, kama jinsi ambavyo ametueleza kwa kina. Lakini pia sikuwa peke yangu hapa, na jopo wenzangu Sebastian Koloa. Usikose kutazama kipindi cha Sports Gazette kila siku ya Jumatano saa 1 kamili kwa lugha ya Kiingereza na Legend of the Week, moja kati ya kipengele pendo. Lakini mwingine ni Hemedi Kivuyo, mzee wa mashairi, nakutana naye katika Sport Leo, Radio 1, Capital Sports, Capital Radio pamoja na ITV. Mimi ni mwana michezo wako Amri Masari, nikutakia kheri na baraka tele.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.